الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu tumuogope Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Na tukumbuke ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Rajabun shahrullah, mwezi wa Rajab ni mwezi wake Allah. Huu mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu iliyoelezwa ndani ya Suratu Tauba, na wanawachuoni wakasema kila kitu kina maana yake, na mwezi wa Rajab una herufi tatu. Ukisema Rajabun ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin baina ra wal jim wal ba. Imma ra'u hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab ila ibadillahi salihin, wal jim jurmul insan, wal ba'u birrullah. Ra ya mwanzo ni rehma zinazoshuka kwa wingi kwenye mwezi wa Rajab. Harufi ya jim ni dhambi za binadamu. Herufi ya ba ya mwisho ni wema wa Mwenyezi Mungu. Ni kuonesha dhambi zetu mwezi huu zimewekwa kati na rehema zake Allah na wema wake Allah, kwamba dhambi zetu zinashambuliwa na kufukuzwa na kuunguzwa. Ni kiwango ambacho au ni kipindi ambacho tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia maanani matukufu mengi yanayopatikana katika mwezi wa Rajab. Lakini hii miezi hii ina miko ya kuikabili miezi mitukufu. Miezi kama hii haitakiwi tuingie na shahna walbughdha walhiqdi wassihr. Mtu asiingie katika hii miezi akiwa ni mushahin na mwenziwe. Tuna chuki baina yetu. Sifa ya watu wa peponi hawana ghil, hawana mafundo katika nafsi zao. Kwa hiyo ni miko watu kutosafiana nia, watu kuingia wana mafundo, wana chuki, wana ghib, wamekulana nyama kwa wao. Hii miezi sio sifa yake hii. Kwa hiyo ni lazima tukumbushane, kwa sababu salafu salih walikuwa wakiingia mapema kuandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani mapema kuanzia Rajab kama hizi au nyuma ya Rajab. Kwa hiyo naomba mnisikilize leo tuzungumzie tahadhar. Sisi kama binadamu, hadithi inasema tuna viungo 360. Binadamu ana viungo 360 aljawarih imma a'dha, ana viungo 360. Lakini Mtume akasema aktharu khataya bani adama fi lisanihi, lakini wingi wa makosa, wingi wa matatizo ya mwanadamu hasatan yapo katika kiungo kimoja. Kiungo chenyewe ni ulimi, na kama mtanipa masikio mtakuwa ni mashahidi. Ulimi unakosa sana. Ulama wanasema ulimi una madhara 80 na lazima tuwasane kuhusiana na kesi ya ulimi. So siku zimeondoka, siku zimekwisha. Kulikuwa kuna yaumin mamdude wa yaumin mafkude wa yaumin mashhud wa yaumin maulud wa yaumin mauud wa shahidin wa mashhud. Kuna siku ya juzi imeondoka, hukuonywa juu ya ulimi. Kuna jana umeikosa, hukuonywa juu ya ulimi. Kuna leo Ijumaa totally inaondoka, huna tahadhari na ulimi. Na kuna siku ya kesho, na kuna siku ya judgment day, siku ya kiyama, siku ya nadama, siku ya hasira. Ya Aba Dharr, jaddidi safinataka fa innal bahra amiqa wa khaffif alhamlaqa fa innal aqabata qu'ud akhlis alamal fa inna naqidha basir. Ewe Aba Dharr, lifanyie tajdidi jahazi lako, kwa sababu bahari unaosafiria kina chake ni kirefu, na mzigo ulioubeba ufanye uwe mwepesi, kwa sababu kizingiti huwezi chupa. Akhlis alamal, matendo unayoyafanya yafanye yawe mazuri. Fa inna naqidha basir, mkaguzi wa matendo yako ni muoni wa nje na ndani, Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kinaweza kikamghibu Allah. Huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fandhur linafsika ayya dara takhtaru ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu wa in khalafta fannar. Huko kuna nyumba mbili tu, hakuna zaidi ya hizo. Kuna janna au jahannam, kuna sa'ir au firdaus. Fandhur linafsika ayya dara takhtar, wewe unataka wapi katika nyumba kama hizi? Mtume anasema fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatudhakkiru lisan ay fatukaffiru lisan fataqul ittaqullaha fina ayuha lisan innama nahnu bik in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, basi viungo vyote vinamkumbusha ulimi. Ewe ulimi, muogope Mwenyezi Mungu kuhusiana na sisi, kwa sababu sisi tunakufuata wewe. Ukienda sawa, sote tutakwenda sawa; ukienda kombo, sote tutapotea. Waswahili wanasema mdomo humponza kichwa. Ulimi ndio umezungumza, mtu anapewa kibao cha kichwa. Ulimi umezungumza, mtu anatiwa mtama. Wanasema hivi, ulimi hauna mfupa, lakini unavunja moyo, unavunja moyo kabisa. Hizi manabiri hizi mimbar, msione mashekhe wanazikimbia, ndimi tu hizi, ndimi hizi.
Ulimi ni kiungo legelege, lakini kinaweza kikavunja ndoa iliyokuwa imara. Huu ulimi huu, mpaka Mwenyezi Mungu alivyoona hatari ya ulimi akatupa masikio mawili, halafu akatupa na mdomo mmoja, ili tusikie sana na tuzungumze kidogo. Ndio maana hata zikija sigha katika Qur'ani, kusikiliza kunawekwa mbele kuliko kuzungumza au kuliko kuona. Inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu ni msikivu alafu ni muoni. Hii ya kusikiliza ina umuhimu, lakini bahati mbaya leo hii mimi na wewe tunaongea sana kuliko kusikiliza, na hata tukisikiliza basi hatusikilizi kwa nia ya kuelewa, tunasikiliza kwa nia ya kukosoa, kwa nia ya kurekebisha. Zamani alikuwepo mtoto mmoja ambia khali wake, uncle, sabuni ya Omo na Foma hivi ukizimix ukizichanganya inawezekana povu likatoka. Ambia naam, povu linatoka kwa sababu zote hizi ni sabuni. Na kwa nini zisitoe povu na wakati hizi ni sabuni? Siku nyingine jitahidi kuniuliza maswali mazuri, usiniulize maswali ya kijinga. Akaambia hapana, wewe anko ndo una majibu ya kijinga sasa, kwa sababu hukuelewa, umenisikiliza unijibu. Haya, kama hujatia maji ile povu tungelipata wapi sisi hili povu hili? Basi watu wengi wako katika hali hii, atakasikilize, ajibu, akosoe, hakuna hata hani alak, hakuna kheri. Huu ulimi huu unaweza ukabariki, lakini huu ulimi unaweza pia ukalaani. Ulimi unaweza ukasuluhisha, ulimi unaweza ukagombanisha, ulimi unaweza ukafarakanisha. Watu wengi wamekufa. Kuna watu wamekufa kwa upanga, kuna watu wamekufa kwa bastola, lakini watu waliokufa kwa ndimi zao ni wengi zaidi. Ndio maana Mtume akimuhusia Muadhi bin Jabal, hebu nenda zako Yaman, baada ya sala na zaka hayajaisha, akaambia kufa alaika hadha. Mtume aliutoa ulimi, ambia Muadh, kufa alaika hadha. Mambo ya Waislamu sio kwamba uko huru useme unaolitaka tu. Huu uzuie, ukifika huko Yamani zuia ulimi wako. Muadhi alikuwa hajui, asema hal nuhsab au hal yuhasibuna Allahu bima naqul ya Rasulullah, kwani tunahesabiwa tunaoyasema? Mtume akaambia thaqilatika ummuk, umemkosa mama yako wewe, mzigo wa mama yako wewe. Wa hal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaida alsinatihim, kuna kitu kitakachowatumbukiza watu kwa wingi motoni isipokuwa ni machumo ya ndimi zao. Inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mtu atazungumza neno wala hajali kwa neno lile lina uzito kiasi gani, kama kumtoa mdudu puani hivi, lakini litamtokomeza ndani ya moto wa jahannam miaka 70 bado hajafika. Kwa nini ulimi kadhia yake ni kubwa? Kwa sababu ulimi una madhambi takriban matano. Una dhambi ya annamima, una fitna ulimi, una fitna ulimi. Alfitnatu ashaddu min alqatli, na bora kuua kuliko fitna. Sasa unaweza ukamtengenezea mtu mazingira ya fitna mpaka akatamani umauti. Alkadhib, ulimi una tabia ya kudanganya danganya, hii yote ni ulimi huu. Alghiba, una tabia ya kusengenya, na kusengenya ndio kimekuwa kitu kikubwa leo katika jamii yetu. Alghiba ashaddu min az-zina. Usimbeze yule anayekwenda guest house kubadilisha kila saa. Wewe uliokuwa msikitini msengenyaji ni zaidi yake. Na sahaba waliogopa wakauliza, mal ghiba ya Rasulullah, hebu tueleze, kwani kusengenya kuko vipi? Akasema, dhikruka akhaka bima yakrahahu, ni kumtaja ndugu yako kwa habari ambazo kama atazisikia atachukia, ataumia. Wakasema, je, kama mfano ni kweli hizo habari anazo?
Tukawa tunazungumza nyuma ya mgongo wake kama story tu. Akasema, idha dhakarta khisalan fihi faqad ghitabta, mkiyataja mambo lakini anayo kweli yale mambo, mmemsengenya. Na kama hana bahata buhtan, mmemzushia dhambi zote kwa wakati mmoja mmefanya. Ukija kumpa live, we shekhe bwana una kadha kadha, laqad shatamtahu, umemtusi, umemtukana, umeshusha heshima yake. Arriba bid'an wa sab'ina baba, hii riba ni kitu kibaya, ina milango zaidi ya 70. Adnaha an tunkiha almar'u ummi, mlango wa chini ni mtu kufanya seksi na mama yake, dhambi kubwa. Lakini mlango wa juu ni kushusha heshima ya Muislamu, ni kushusha heshima ya mtu baada ya kumpa live, baada ya kumzungumza mtu, basi ukachafua ile heshima yake, umemsengenya. Imamu Ahmad anasema hii dhambi ya kusengenya inaonekana ni ndogo katika macho ya watu, lakini hiya akbar au huwa akbar kama jaa fi nafsi Ahmad, kama jaa fi nafsi Ahmad akbar. Lakini dhambi ya usengenyi ilivyokuja kwa Imamu Ahmad ni kubwa, kwa sababu kusengenya hakuwezi kufutwa na sala, hakuwezi kufutwa na zaka, mpaka umfuate yule ambaye umemsengenya, kisha ukamwambia yale madhulumu uliomfanyia. Na lazima atakuuliza, kwani ulinisengenyaje? Hebu nieleze ndugu yangu. Na tukiwa nyuma ya migongo ya watu tunaongea mambo makubwa. Nilisema wewe na mke wako hujiwezi. Ukimwambia mtu maneno ya kuupasua moyo wake, hata mfanye musalaha hakusahau mpaka anaingia kaburini, ndugu yangu Muislamu. Na kusengenya pia kuna tofautiana na awamiri ya watu. Sio sawa kumsengenya kiongozi wa nchi ukamkompea na raia wake, au imamu masjidi, au ustadh madrasa, au daiyatul khair, au mtu ambaye analingania mambo ya kheri. Hebu tanabahini ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu ukimsengenya pengine ni daia, yale machafuko yake yakamfikia akavunjika moyo, kama analingatia nia mathalan skiti kama hili, afu akagive hapa, sasa kumbe mimi naenda na wathamini, kumbe hata hawanithamini, nawapenda, kumbe hata hawanipendi, akaacha kuja, akaacha mwendo huo. Wanasema uzito wa dhambi yako ni sawa na wale watu wote aliowahodhi. Mwingine anasengenya dunia nzima nzima. Hayo ndio Waarabu walivyo, ndio Wasomali walivyo. Muislamu hayuko huru kusema analolitaka. Ndimi Bwana Mtume aliulizwa an fulanan jaratuna naharan fi siyaman walailan fil qiyama, yuko mtu fulani jirani yetu, mchana kutwa amefunga, usiku kucha qiyamul layl, qawaman sawaman walakinaha tudhi jaraha, lakini mdomo wake mchafu, ile ile ndimi anaudhi sana jirani zake. Unasemaje kuhusiana na mtu huyu? Mtume asema hiya fi nnari la khaira fiha, huyo ni mtu wa motoni, hana kheri hata kidogo. Kwa hiyo ukitupa jicho kumtizama Muislamu mzuri, pamoja na yote tulioamrishwa, pamoja na itikadi zetu na fatawa zetu, ahasinukum akhlaqa, mwenye tabia njema, mwenye kuzuia ulimi wake, Muislamu ajue hayuko huru kusema analolitaka, hayuko huru kusema analolitaka. Hizi ndimi hizi, mara nyingine inatokea ukasemwa, ukazushiwa. Wanasema mara nyingine uzushi unaanzishwa na wenye chuki na unasambazwa na wapumbavu na hukubaliwa kwa asilimia kubwa na wajinga. Mara nyingine ukasemwa kama Muislamu, wanasema kama nijibu vile, wanasema usijibu, kwa sababu ikiwa kuzungumza ni fedha, kunyamaza itakuwa ni almasi. Lakini pia kuzungumza ni sawa na kutema mate juu, yanakurudia wewe mwenyewe. Samaki afunguaye mdomo wake mara nyingi hunasa na ndoana ya mvuvi, lakini samaki ambaye hazungumzi hanasi. Wanasema watu wengi wamekuwekea ndoana, wanasubiri uzungumze wapate kukuvua. Asukutu salama, mtu anayenyamaza amesalimika.
Na mtu anayeongea ongea sana, hata mafundisho ya dini yasema ana upungufu kidogo wa akili yake. Angalia hata chizi akipelekwa Mirembe, mental case, huhesabiwa maarifa yake baada ya kunyamaza. Kwa hiyo Muislamu aliyokuwa sawa ananyamaza, hatakiwi kuzungumza hovyo hovyo, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa Rajab. Kwa hiyo ni mwezi ambao yule mtu ambaye amemsengenya mtu akamtake radhi, yule mtu ambaye amefunja heshima ya mtu akamtake radhi. Haya ndio mafundisho tulioambiwa haya, ndugu zangu wa Kiislamu. Mtu yoyote atakayedhibiti ulimi wake atasalimika. Na kama huongei ongei, watu hawakusomi, watu hawakujui. Lakini namna tulivyoshindwa kudhibiti ndimi, mtu mpaka aibu za ndani za mke wake mwenyewe anaporojoka, anasema ana siri hata kwa nafsi yake. Siku mbili anagombana na rafiki yake, anambia ndio ukanitangazie kwamba mimi nimemwacha mke wangu. Kwani yeye alijua wapi kama wewe hujamwambia? Ulishindwa kudhibiti ulimi wako. Mshairi asema ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thu'ban. Chunga ulimi wako mwanadamu, usije ukakuma ulimi kwa sababu ni nyoka mbaya sana. Kun rajulan insamia. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa anasafiri na chombo, pembeni akawa amekaa na mwanamke mzuri, akatoa simu yake ya uongo akaanza kupiga simu, chombo chenyewe daladala. Halo, haya vipi, kwema? Ambia kwema. Naomba hiyo gari yangu Mercedes Benz unipelekee kawoshi, nikishuka tu nichukue. Wewe umepanda kwa daladala tena inaenda Mbagala, angalau ingeenda posta at least. Nikishuka tu hapo napiga starter naondoka. Kisa pembeni amekaa na mwanamke mzuri. Angalia ndimi hizi zilizokuwa na ghururi. Akaona ashatengeneza mipango, anamgeukia mwanamke, ambia halo mrembo, hujambo? Yule mrembo akamtizama kwa macho ya hasira, ambia hakuna cha hujambo, hebu shika betri yako hii imedondoka, maana simu yako hata mfuniko wa nyuma haina, imedondoka betri, ulikuwa unapiga simu ya uongo. Hebu shika simu yako utoe benzi, wewe uitoe wapi? Ilimbidi ashuke kwenye gari kabla ya kufika safari, kwa aibu aliyokuwa nayo. Gari yenyewe ya Mbagala, unaingia dirishani. Haya ni makeke yote ya ulimi. Wanasema think before you talk. Yuko mzee mmoja alikuja hospitalini, kweli anauguliwa na mtoto wake, anaumwa sana, ana operesheni kubwa ya kujifungua. Ikaja ambulensi ikaatendi mapema, lakini daktari bingwa hayupo. Mzee akasema daktari yuko wapi? Asema ngoja tumpigie simu. Yalimtoka maneno kama yote, hakufanya kufikiri. Hamna uweledi katika kazi. Huyu dokta atakuwa ni kichaa, pengine anavuta bange, watu wanaumwa, alafu yeye kaenda kufanya mambo yake. Yule bwana akapigiwa simu kwamba afanye haraka, kuna hatari ya mgonjwa. Akaingia pale yule daktari kwa kuchelewa na pikipiki. Mzee nusu amtie makofi, wewe unakuwaje bwana, watu wanaumwa, tunakuja kufanya huduma. Akaambia sikiliza, nilikuwa mbali kidogo, nimechelewa, lakini na maadamu nishafika basi tulia mzee wangu. Asema eti tulia, ingekuwa we ni binti yako ungesema tulia, kuna cha kutulia, kuna subira hapa. Akawa amekasirika kweli kweli. Ambia basi mzee, mimi ni sababu, Mwenyezi Mungu ndo mponyeshaji, ashafi huwa Allah. Weka pale pembeni, wacha nifanye kazi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda kumshughulikia binti yule, kisha akatoka akaambia, nisikilize, nishamfanyia upasuaji binti yako, kama ni mzima au amekufa, taarifa zote chukua kwa hawa manesi, mi kwa heri naondoka. Akazidi kumtukana, huyu ana matatizo kweli kweli, huniambie hata hali ya binti yangu imefikia wapi? Ndio ufanyaji gani kazi huo? Eti jamani, huyu ana akili timamu? Anawauliza wale manesi. Manesi wakamwambia naam, ana akili timamu, na huyu ndo mfanya shughuli, ndo nihiriri, ndo bingwa hapa tulipo, lakini binti yako kamshughulikia, kajifungua salama salimini, tena kamshughulikia vizuri kweli kweli. Lakini sasa kilichomtoa bila yeye kukupa ripoti, huyu jana alipata ajali, mtoto wake aligongwa na tuktuk na bajaji, akapasuka kichwa akafariki. Sasa hivi sasa alikuwa Katika shamra shamra za kumwaga mtoto wake waende wakamzike, akasikia simu inaita kwa sababu ya binti yako, akaacha msiba wa mwanaye unayemhusu, akaja mbio akakodi bodaboda ili kuja kuokoa maisha ya binti yako. Sasa ashafanya hii kazi, anaenda mbio kwa sababu ndio baba, akamshushe kaburini mwanaye, pamoja na kumtukana, ndo akawa ameenda zake. Alijisikia vibaya. Ukisikia mwisho wa ubaya ni aibu. Muislamu itakiwa kabla hajazungumza afikiri mapema. Haya ndio machumo ya ndimi haya. Ndoa nyingi zimekufa sababu ya ndimi. Kwa hiyo kupitia huu mwezi mtukufu wa Rajab, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kuhusieni mimi na nyinyi tusafiane nia, tusameheane, penye mapungufu turekebishe, lakini tuzichwini tuziweke vizuri ndimi zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa 'addada. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahma wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير، وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر، Ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidukum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar. Wa aqimis salat.